Kijana wa Uhuru Kenyatta, mtu wa mkono wa Simba Arati, kijana wa Uhuru Kenyatta. Bado nataka kusema hivi, mimi nataka kuongea na watu wetu kutoka Central Kenya, haswa mambo ya Central Kenya haina urembo, ya kwamba siasa inataka ujuzi na siasa lazima ujue ya kwamba ni nini unatafuta kwa siasa. Tumekuwa na viongozi wengi tangu tukue independent hii Kenya 1963 hadi wa leo, lakini tumekuwa na wale mabeberu kutoka kwenye jamii, wasaliti wakubwa, wenye tumbo kubwa, mdomo kubwa, yenye pia akili zao wafanyi, wako katika kwenye jamii. Central Kenya wako na viongozi ambao ni waledi, viongozi ambao akili zao ni timamu, viongozi ambao wanafaa kuleta kitu ambacho inaitwa mageuzi na mabadiliko katika kwenye uchumi na taifa zima, bila ukabila na dhulma ya hawa naitwaje, hawa vinyangarika ambao wanafanya kazi ya wazungu hapa Kenya. Leo hii ni fedhea, ni uchungu, ni aibu na kumbafu ya hali ya juu, rokiritimba ya hali ya juu sana, ambayo ukiona ya kwamba leo hii ya kwamba gavana mwenyewe, wabunge mwenyewe na baadhi ya idadi ya viongozi ambao wako na cheo kubwa katika kwenye serikali ya Kenya Kwanza wanaenda Central kudanganya wananchi kwamba tutazungumza na Rais William Ruto na waziri wa kifedha ili mambo ya hii sheria ya uchumi, sheria hii ya ushuru ibadilike. Ibadilike, kwani wakati ulikuwa unapitiza hamukukuwa na macho ya kusoma. Central walichagua viongozi ambao ni wazuzu, hawana macho, wako na tumbo, haja zao tu bora tu waambia kwamba piga kura yes, nitakupea 100,000.
Vipofu.
Hana haja na piga. Fedhea sana. Nojinga no kiritimba shuma ambayo tunaona katika serikali hii.
Kiswahili sanifu bwana wewe.
Angalieni sahi. Naibu Rais wa Jamhuri wa Kenya Dr. Gachagua anasimama katika kwenye jukwaa ambao wananchi na walaloi wanalia, anawadanganya hawa wananchi kwamba Mheshimiwa Naibu Rais anasema ya kwamba ati mimi naenda kuzungumza na rais. Rais kwani rais ni Mkikuyu? Rais si Mkikuyu ndugu yangu. Sheria kishapitisha, imeshapitishwa. Ndugu yangu, hakuna. Watu wa Central, sheria ya mambo ya masuala ya kifedha ilishapitishwa na kina Kimani Ichung'wah na walilambishwa lollipop na Mheshimiwa Rais wakakubali. Hakuna kitu ambayo itaenda kuzungumzwa na Mheshimiwa Rais. Kama ni kuzungumzwa, ni lazima sharti hii sheria mambo ya financial bill ambayo alipitiza irudishwe kwenye parliament, iletwe ijadiliwe, alafu itolewe mambo ya ushuru. Na hizi ndio vitu tulikuwa tunasema wakati wa mambo ya Azimio, wakakataa wakasema sisi hatupendi kulipa ushuru. Sasa hivi mnalipa ushuru, mnalia kwa mama yenu. Kwani Ruto ni mama yenu? Ruto sio mama yenu. Si mungesoma? Sisi tulisoma, mimi mwenyewe nilisoma kama mtoto wa Uhuru Kenyatta. Tukaambia hii kitu ni mbaya, mkasema Uhuru Kenyatta babangu ndiye anafanda maandamano. Wakati tulikuwa tunafanya maandamano, tulikuwa tunafanya maandamano kwa niaba ya biashara yenu. Sasa hivi mnalia mama yenu huko.
Mwambie
Lipeni ushuru.
ndio hiyo.
Naomba watu kutoka Central Kenya, toeni hao viongozi wakikija kwenu kwa mambo ya maombi, wapige, watafute kanisa ya kuomba, si kanisa zenu.
Wabakishe Ndindi Nyoro peke yake.
Itakuwaje? Hao viongozi ndio walipitisha mambo ya financial bill.
Lewi.
Leo hii Edward Miriu anakuja, oh, we cannot pay. My friend, utalipa.
Huyu
Ruto, utalipa.
huyo pia ni
Edward Miriu ni nani? Utalipa ndugu yangu. Huyu mbunge Kitanga, mbunge wa inaitwaje hii constituency?
Huyo ni Jaluo ama
Alafu anakuja kutudanganya kwamba ati mutalipa hii teams, mutalipa kwa sababu iko kwenye katiba, iko kwenye sheria. Iko. Sisi tuko na maji, tunavua samaki, ukisikia sisi kama tunalia. Hizi ni kumbafu, ujinga. Sasa naomba hivi. Mheshimiwa Ndindi Nyoro, Mheshimiwa William Kabogo, Mheshimiwa Peter Munya, Mheshimiwa Simba Jike, Muthoni wa Muchomba, Mheshimiwa Jimmy Wanjigi mwenye dola, Mheshimiwa Peter Kenneth, hao viongozi ambao nimetaja ambao wanatoka Central Kenya, mtafute baba yangu Uhuru Kenyatta, mchukue uongozi katika kwake, alafu mkuje sisi Tunegotiate kama jamii ya Western Kenya ili tujue nafasi yetu ni gani. Nafasi yetu ni Vice President come 2027. Mchukue kiti ya rais. Mkikuyu ni mzungu hapa Kenya, huyu ndio mzungu yenye tuko naye hapa Kenya, lakini wale viongozi wao waliochaguliwa wote ni ng'ombe. How comes utauza watu jamii yako? Jamii yako inateseka kwa mambo ushuru, kwa sababu umekubali ya pesa ya shilingi 2 umepewa. Ati umeambiwa kwamba Raila Odinga huwa alipo ushuru, ukipitiza hii Raila Odinga na Uhuru Kenyatta watalipa ushuru. Who told you? Ni nani? Wewe nani kwambia William atalipa ushuru? Nani kwambia? Na nani alikwambia Raila Odinga ulipo ushuru? Nani alikwambia? Niliwaambia kwamba waambieni hiyo William Ruto aniletee mambo ya return ya KRA. Hakuleta kwangu, ndio ni confirm analipa. So haya maswala lazima ujue ya kwamba mlidanganywa. Wakikuyu, naomba ya kwamba niliwaambia mtakatifu ni baya. Mtu anakunyi kitu, huyo mtu ni ngumu kumuibia. Kuibia Ruto ni ngumu. Ni ngumu. Ameleta tu hiyo ni pay bill. Alafu akuja na mambo e-Citizen. Tumeresist ngao sasa tutalipa kwa e-Citizen ndio tuibie tena huko.